Jumapili yetu ya leo itakwenda kuongozwa na mtumishi wa Mungu, baba yetu Prophet Daniel Emmanuel Tanji, baba wa madhabahu hii, baba ambaye Mungu amempaka mafuta ya kusimama mbele yangu na mbele yako kuja kuachilia ule ujumbe ambao anapewa na mbingu.
Zekaria 4:2. Zekaria huyu ni nabii mkubwa, anasema akaniuliza. Mungu hajua anauliza maswali. Mungu anaulizaga maswali kwa mtu.
Amen.
Unataka nini? Mimi nilimwambia Mungu nimekuja Dar es Salaam, sipandi daladala, unakumbuka? Nikasema sipandi daladala, nataka gari. Akaniambia wewe ndio mchungaji umeanza, nataka gari. Kwani wewe ni maskini? Alinipa kunipa?
Alikupa.
Mungu anaona kupitia wewe.
Oh yes.
Nisikilize mwanangu, nisikilize. Mungu ni roho na shetani ni roho.
Amen. Amen.
Yaani shetani na Mungu wote wanapigana wakutumie wewe.
Oh yes.
Nisikilize, cha kushangaza tumembeba shetani kuliko nani? Mungu. Sikiliza, siku hizi kuna wahubiri wanafurahisha, ni kama tunaita washereheshaji.
Jesus.
Utamiliki magari na si hey! Je, kwa akili yako unaona gari ndani yako? Nisikilize, kuna watu tulimiliki magari, baada ya kumiliki tukafa.
Hapo.
Wazee tulikufa, wazee kwa tulikufa. Mungu haogopi kukupa kila kitu, anakupa, lakini unaona nini?
Yes. Aha, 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 aha.
Kumbuka umezaliwa Sumbawanga, ukoo kina Mwakafyule, waje kumiliki hata siku hii, na wote waliomiliki magari walifanya nini?
Aha. Aha. Moja. Walikufa.
Maana ona kile, ona kile. Usiombe gari hapo, omba Mungu aje akulinde, ili ukipata gari yeye ndio ilizi yako, ili ukipata gari yeye ndio zindiko lako. Pokea kibali. I don't know if you understand.
Aha.
Kuna tofauti kati ya kutamka na kusema.
Speaking. The difference between declaring and to say.
Tunaposema alitamka, ni kitu kilichotoka ndani ya moyo.
When say he declared, something comes from the heart.
Yaani unaweza usipaze sauti lakini umetamka.
You cannot shout, but you declared.
Kwa mfano, ila nimesema nataka nikaibe, ila ndani nimetamka.
Example, you say you want to see, but inside, I've declared.
Kwa kule ndani Mungu ndo anasikia, huku nje wanadamu ndo wanasikia.
There inside, God is here is outside, human being that hearing.
Kwa ushindi wetu sisi wanadamu upo kwenye kinywa.
Victory as human being is in mouth.
Ukicheza na kinywa vibaya, maisha yako yanakuwa mabovu.
We are playing the mouth. Your love will be either be or you haven't been saved.
Iwe umeokoka iwe haujaokoka, maisha yako yanaharibika.
Your life will be witches.
Wachawi wanacheza na kinywa, mbingu au rohoni wanacheza na kinywa.
They are playing the mouth. They are using mouth.
Haleluya. Kwa ushindi wetu wote hapa unategemea kinywa chako, unasema nini.
Hallelujah. So the victory of us here to rely upon your mouth, what you speak or say.
Na hauwezi ukasema vizuri, hauwezi ukasema vizuri kama kinywa chako kimekamatwa na mizimu.
And you can say, cannot say well. Cannot say well if your mouth is being caught by the ghost.
Mizimu ni nini?
What is the ghost?
Mizimu ni roho chafu zilizoanza kabla yako.
Ghost is they started before you.
Kwa mfano unaitwa Tanji, wale waasisi wa jina Tanji, ile ndio mizimu.
Example of that the name called, those are ghosts.
Unaitwa Sichalwe, Sichalwe, wale wakina Sichalwe wa kwanza, ile ndio mizimu.
You're called Sichawi. The first Sichawi, those are ghosts.
Kuna vitu walivifanya, aidha wewe ulijua au ulisimuliwa, vimeleta shida kwenye ukoo au familia.
There are things what did. It's either you know of being given they brought as a problem in your family or your clan.
Utakuta familia nyingine hawaolewi, sio kwamba hawaolewi kwa sababu kuna mizimu, hawaolewi kwa sababu wanasema vibaya.
You find another's family, they not being, it's not that because they are ghosts, they're not being married because they are saying bad.
Kwa mfano, umekuta dada yako hajaolewa,
Example, you find your sister being married,
dada zako wa mbele hawajaolewa, badala ya kulinda kinywa unawaambia kabisa, mimi siwezi kufanana na nyie, mimi nitaolewa.
your other elder sister and since you're protecting your mouth, you're telling them, I cannot I'll be married.
Oh yes.
Imekula kwako, hakitokei.
It's written on your side.
Yes.
It shall not happen.
Kwa nini?
Why?
Kilichofanya usiolewe
Uh-huh.
What made them to you haven't know him.
haujakijua.
Yes. Amen.
Hakuna anayependa kushindwa hapa, kila mtu anapenda kufanikiwa.
There's no one everyone wants to prosper, but why you not prosper?
Lakini kwa nini hatufanikiwi? Kinywa.
Because of mouth.
Amen.
Kinywa.
Amen.
Mouth.
Mungu ameachilia kila kitu kwako, kinywa.
God knows everything from his mouth.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ijumaa nikamwambia
And on Friday I told you,
tutaangalia huku chini.
we see here, when God created this world,
Mungu alipokuwa anaumba hii dunia, niliwaambia watu wa Mungu, nikasema nisomee Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
I told you to read that Genesis chapter 1, verse 1 up to 3, to see.
Tuangalie ilikuwaje.
See how was And
Na wewe unatakiwa usemaje? Naomba msomaji usome haraka. Aha.
Amina. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Aha.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na
Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
He created the earth and the And I told you, this is the world.
Nikamwambia watu wa Mungu, hii ni dunia Ilikuwa hivi au haikuwa hivi?
It was like this.
Kwa sababu Biblia inasema haikuwa na shape, haikuwa na mwonekano.
Oh, it was It do not have the all the
Hatujui kama ilikuwa triangle, hatujui ilikuwa, hatujui.
the shape of We don't But scripture says,
Ila maandiko yanasemaje? Soma.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Aha.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Nayo nchi, anaposema nchi ni haya mabara tunayoyaona, hii ardhi, hii ndio nchi.
and then when I say land, are these
Lakini maandiko yanasema kote mwanzo yalikuwepo maji.
all things there were water.
Endelea.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza, tunaposema giza, giza linamaanisha kuzimu.
And when I say darkness, means the hell.
Naongea na watu wananielewa?
Am I talking to people? Do you understand me?
Unanielewa kabisa?
Do you understand? Exactly.
Wangapi wananielewa?
How many do you understand me?
Napenda kumfundisha mtu vitu afu afanikiwe.
I like to teaching people and then they succeed.
Nielewe vizuri hii statement.
Understand me?
Narudia. Kuna mtu alikuwa elewa ndio ana matatizo kama yote.
I repeat.
Rudia tena usome.
Amina. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Tunaposikia giza katika ulimwengu wa roho, giza ni shetani, giza ni roho chafu.
Means the devil.
Ina maana Mungu kabla hajaumba dunia, hili giza lilikuwepo, lilikuwa linazunguka dunia.
Means God. Before Darkness was present, was
Oh, yes.
Kwa shetani hajaanza jana, yupo makarne na makarne na makarne,
surrounded. So It not started yesterday. Century.
Amen. Yes.
Ila wewe ndio umekuja jana.
But you come to yesterday.
Yes.
Endelea.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso
Kwa giza lilikuwepo, ila na roho ya Mungu alikuwa ametulia juu ya nini?
So the God was
uso wa maji.
Ya uso wa maji.
on the
Ila giza lipo, ila roho ya Mungu yuko juu ya uso wa nini? Anaelea elea, hatujui, atajua.
Hanging.
Endelea.
Mungu akasema,
Mungu akasema
God said,
iwe nuru, ikawa nuru.
iwe nuru, ikawa nuru. Nisikilize, haikuwa nuru kirahisi, kwa sababu giza lilikuwepo.
It was not because there was darkness.
Palipo na giza pana upinzani.
But there is There's a
Biashara yako ilipo pana giza, hautofanikiwa kizembe kirahisi rahisi, haufanikiwi.
Oh, Jesus.
Huo ujauzito hautobeba kirahisi. Kuna watu waje kubeba hapo ulipo, wataharibu hiyo mimba, wataharibu hiyo biashara,
destroy your
Yes.
wataharibu huo uchumba, wataharibu chochote.
Yes. Yes. Amen.
Sio kama watu wananielewa.
Amen.
I don't
Watu wananielewa.
Amen.
Hakuna kitu kirahisi.
Yes.
There's nothing easy.
Mimi nimetokea mkoa wa Rukwa, Sumbawanga.
I come from Rukwa.
Ukipiga kanisa hapa kuna Wafipa, kuna Wafipa.
When in the church,
Hapana.
Ndio ujue babako akiwa na nguvu kiasi gani.
You have to know how you are sacrificing powerful.
Amen.
Hujanielewa? Unakuta kanisa mchungaji Mchaga, Wachaga wamejaa hapo, hapana Mungu hapo. Wamefuata kabila.
Yes.
Kuta mchungaji ni Mzaramo, hapo kuna Wanyakyusa, kuna Wabena, kuna Wapangwa.
Yes. Yes.
Jua hapo, jua hapo pana Bwana.
Yes. Amen. Amen.
Wamenielewa watu watatu. Kanisa wamejaa kina Mwatuli. Jua hamna Mungu, ni uganga.
If they are putting one
Hamna kitu hapo.
Yes.
Nothing there.
Kanisa unakuta Wachaga wamejaa.
When I find most of Chagas in the church,
Wanasalimiana Mwakaburu kisima lugha gani? Wamejaa kwa 300, hamna kitu hapo, sio hilo.
There's nothing right there.
Kimbia. Hilo kanisa ufanikiwe.
It's not a church.
Amen. Yes.
Tena nikiongea kwa kweli watu mnachukia. Ukiona kanisa lolote makabila mko 10, kimbia. Hapa uchawi utajadiliwa.
Run from here.
Kutana na mchungaji. Kwanza udadake nimetokea Sumbawanga. Wewe unadhani umekuja kirahisi. Kwanza jina lenye Sumbawanga lijakutisha. Yaani wewe umekuja wewe mbabe, sema mimi mbabe.
Mbabe.
Sema mimi mbabe.
Mbabe.
Chapa makofi mengi kwa
Oh, yes. Amen.
Watu wengine wakasema kabila mimi Mfipa kabisa. Hao sasa ushindwe kutaja kabila langu ndio nikisema ndio nikimbie, kwani Wafipa wachawi?
Hapana.
Kwani Wahehe sio wachawi?
Wachawi.
Wabena sio wachawi?
Wachawi.
Siniseme.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia.
Here.
Yaani haikuwa rahisi
It was needed
Yes.
kwa sababu giza lilifunika pote.
because darkness was being used totally.
Kwa Mungu anaposema
So God, when He said,
Aha.
iwe nuru,
let be light,
Yeah.
iwe nuru,
let be light,
Aha.
shetani kwa anasema wewe haitokei.
devil says you can't happen.
Mungu aliyetenda iwe nuru, iwe nuru, alitaja mara 1000.
But God said, let be light. He mentioned
Oh yes.
Ndio maana nasema siku 1000 kwa Mungu ni siku hii, na
1,000 times.
Moja.
siku hii kwa Mungu ni siku ngapi?
1,000 days, one day is like 1,000 days.
Moja.
Alitamka mara 1000. Sikiliza, hautopata mchumba mpaka useme mara
Level 1,000. Shall not get fiancé until you